Hello, ebana mambo vipi mwana Universe? Ebana mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Hapa tupo kwenye mechi hapa. Hii inaitwa Charukwaya Cup ambayo inafanyika hapa Ruziba Sekondari na hii ni netball. Unaona hawa ni netball na hawa ni wafansi wao. Hawa ni mashabiki hao. Si ndio nyewe ni mashabiki eh? Haya, asante sana bwana. Hawa ni mashabiki wa hii mechi. Kwa tunaanzia hapa leo hii unaona ni netball, baada hapo tutaenda football. Football tutakuwa kule. Kule kuna wavulana wa form 4 pamoja na form 2, lakini hapa tuna wasichana wa form 1 pamoja na wasichana wa form 2. Kwa hiyo kutokana na hii mechi ilivyoanza sasa, leo tumeenda moja kwa moja. Naona watu wanafanya mambo ya uchawi hapa. Naona hapa kuna uchawi hapa. Sogea ndugu mtazamaji. Mambo vipi? Mnafanya mambo ya uchawi eh? Wanasema ni hapana, lakini tukiona kama dawa hivi sasa sijaelewa hapo. Huu ulikuwa ni mchuano mzuri tu. Ulianza wiki iliyopita, walichuana, walianza ligi zile za kwanza. Sasa wale ambao wamefika hapa wameonekana kufanya vizuri. Naomba sasa nikualike ili twende pamoja uweze kuangalia hii mechi itakavyokuwa. Baadaye nitakuhamishia kule kwa maboys. Maboys ndio watapiga vizuri. Bana mpenzi mfuatiliaji wa Mzawa Media, kama nilivyokuambia bado matukio yanazidi kuendelea hapa. Hawa ni mchuano baina ya form 1 pamoja na form 2. Kwa kama ni mchuano baina ya form 1 pamoja na form 2, sasa naomba endelee kufuatilia. Tumetoka mbali sana, walikuwepo form 4 wamepigwa wakatoka. Na hapa tupo naona ananikimbia ndugu mtazamaji, naona ananikimbia. Huyu ndo yule kocha wa form 2, ndo maana naona wanapigwa pigwa ananikimbia. Sasa tunaendelea kutafuta taarifa mbalimbali ambazo zinajiri hapa. Ngoja niongee na madam hapa tuone mambo yanaendeleaje. Naona madam hapa yuko na mavibe. Sasa tunataka tupate taarifa.
Unataka kuniambia nini?
Vipi? Haya, mechi inaendeleaje kwanza?
Mechi inaendelea vizuri kama unavyoniona.
Na wanapigwa, naona wanapiga. Naona madam kama unakata mauno hivi. Kwa hiyo naona kama mambo yako bie sana. Mpenzi mtazamaji, tunaona hii hapo. Sasa mpenzi mtazamaji, naweza nikajikuta na mimi nimeanza kushangilia wakati mimi ni mwandishi wa habari na anazidi kukuchukulia taarifa mbalimbali ambazo zinazidi kuendelea. Naomba uzidi kunifuatilia uone mechi inavyokwenda. Maana watu wana mavaibu sana hawa. Na hawa nikiwatazama hawa ndugu mtazamaji, hawa ni form 2. Na hawa ni form 2, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepigwa. Kwa hiyo hawa wanashangilia form 1 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hawa mpenzi mtazamaji, hawa walikuwa wanashangilia form 2. Baada ya kuona form 2 amepigwa, naona sasa hivi wanashangilia form 1. Si ndio mnashangilia form 1? Sasa naona wanakataa, lakini mechi kawaida ukishapigwa ni bora uhamu uende upande wa pili. Kwa hiyo bado tunazidi kuangalia kwenye hii mechi. Ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba huu ni mchuano ambao tulianza, ni interclass competition, ni zile mechi za kimadarasa ambao hii inaitwa Charukwaya Cup. Imefanyika kuanzia mwanzoni mwa mwezi wa pili na mpaka leo naona tuko hapa, inaendelea inaelekea kuisha. Kwa hiyo hawa waliotoka wanaocheza hao walitoka kwenye mchuano kutoka form 1, form 2, form 3, form 4, lakini leo tumepata watu ambao wameingia fainali ambao ni form 1 pamoja na form 2. Na wanacheza hii mechi kwa ajili ya kupata zawadi zao. Tutakutangazia baadaye kipi ambacho kitaendelea baada ya hii ligi. Lakini baada ya hapa pia ukumbuke tuna maboys kule. Maboys pia tulikuwa na washiriki ambao walikuwa ni form 1, form 2, form 3 na form 4. Lakini ambao wameibuka kidedea kwenda kushiriki fainali ni form 4 pamoja na form 2. Kwa hiyo usione hivyo form 1 kamwagwa, form 3 pia kamwagwa. Kwa hiyo tutaendelea kukupa taarifa zitakazokuwa zinajiri. Ukiangalia kule kwa mbele kule, wale unaowaona sasa ni wachezaji ambao wako kule, tutaingia baadaye kwa sababu huko tutakuwa na wachezaji wale wa football. Kwa hiyo naomba niendelee kukupa taarifa, lakini nikiangalia hapa ndugu mtazamaji, hapa nikiangalia hapa, huyu ni kocha huyu. Huyu ni kocha wa form 2. Lakini hapa ndo maana unaona niko mbali hapa mtazamaji, unaweza ukajikuta napigwa hapa. Kwa hiyo huyu ni kocha huyu wa form 2. Kwa hiyo form 2 kama unavyoona wewe mtazamaji unaona wanazidi kupigwa. Kwa hiyo tunazidi kuwaombea na wenyewe kama watapata stamina wanaweza wakarudisha yale magoli mpaka sasa hivi. Lakini baada ya hapo tutaenda kwa maboys, nitakupa taarifa kulingana na mechi itakavyokuwa inaendelea. Asante sana, nikiripoti kutoka hapa wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera, shule ya sekondari Ruziba. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Hello, ebana mambo vipi? Tumehamia upande wa pili huku. Kama nilivyokuambia kwamba Tunatoka kwenye netball leo tunaingia kwenye football. Na hapo naona uwanja umetulia kabisa huku. Tumerudi sasa kwa wale wajumbe sasa. Kwa hawa wavulana boys. Boys, mchuano wa boys kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba wale ambao wamebahatika kuja finali ni form 2 pamoja na form 4. Kwa hiyo mpenzi mfuatiliaji, naomba tu nikujulishe kwamba baada ya mchuano ambao ulifanyika ni kwamba wale wavulana wengine wote form 6 na form 1 walitolewa, ndio wakaingia form 2 pamoja na form 4. Kwa hiyo ndio mechi ambayo inaenda kufanyika sasa hivi. Kuna wachezaji mbalimbali, twende mpenzi mtazamaji nikupeleke. Kwa hao unaowaona hawa wote ni mashabiki kwa upande wa form 4, na pia wale kule wale ni wachezaji wa form 2, lakini hawa wote unaoona hawa ni mashabiki kwa upande wa form 2. Kwa hiyo kwenye huu uwanja najua kinaenda kunuka kwa siku ya leo, kwa sababu mshindi wa kwanza atakutana na zawadi yake na mshindi wa pili pia atapewa zawadi, na pia tutakuwa na mshindi wa tatu. Hii ligi imekuwa ikifanyika mara kwa mara, kwa hiyo tunaboresha vipaji kwa vijana. Kwa hiyo kabla tujaingia kwenye UMISETA tunakuwa tumeshaandaa vijana wa kutosha, na hapa tutapata watu watacheza mpira kama Mayele, wataenda kushiriki kwenye timu ya taifa, wataenda Yanga, wengine wataenda Simba. Kwa hiyo kupitia hizi mechi mbalimbali ambazo zinafanyika mashuleni zitawafanya wanafunzi waweze kuibua vipaji vyao. Kwa hiyo wale unaowaona wale ni form 4, na pia naweza nikapata kuzungumza na baadhi ya mashabiki hapa hivi. Naomba twende nikupeleke ukaone baadhi ya mashabiki ambao wako hapa ili tuweze kupata mawili matatu kwamba wamejiandaaje na ligi hii ambayo inaenda kufanyika hii. Kule tumeshatoka, alikuwa ni form 1. Naomba kwanza nikupe haya. Kule tumeshatoka, alikuwa ni form 1 pamoja na form 2 ambao ni kwenye netball. Kwa hiyo inaonekana kwamba yule form 2 amepigwa goli nyingi sana na form 1. Kwa hiyo hiyo imeshaisha. Kwa hiyo form 1 atakuwa mshindi wa kwanza, form 2 atakuwa mshindi wa pili. Tupo hapa sasa hivi kwa mechi ya wavulana ambao hapa nitazungumza na baadhi ya watu hapa ambao ni form 4. Wale unaowaona wale ni wachezaji ambao wanajiandaa sasa kucheza mpira hapa. Na kuna hawa ni mashabiki hao unaowaona hawa, wapenzi fuatiliaji, hawa ni mashabiki. Mpenzi mtazamaji, hao unaowaona hawa ni mashabiki ambao ni mashabiki wa form 2. Wapo ni mashabiki wa form 2 hawa. Hawa ni mashabiki wa form. Kumbe sio form 2. Ni form ngapi? Kumlazi. Kumbe hawa ni form 4. Kwa hiyo ni mashabiki wa form 4 ambao wapo na wachezaji wao hapa wanajiandaa sasa kwenda kufanya mashambulizi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Mzawa Media, naomba ukae karibu na mimi ili siku nyingine napokuwa nakuletea habari kama hizi ziweze kufikia kwa haraka zaidi. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kagera, wilayani Biharamulo, shule ya sekondari Ruziba, naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media.